Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Haya, CCM oye! Haya, kamati ya
Ni mkutano wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Kigogo Freshi. Na hapa mgeni rasmi katika mkutano huo, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilala Mtiti Mbasa anatoa maelekezo ya utendaji kwa wanachama wa jumuiya hiyo.
halikadhalika kwenye kata mnatakiwa mfanye kama tunavyofanya wilayani, mkae na maafisa ustawi wa jamii, lakini mkae na watu wa afya, mkae na watu wa elimu, ili kujua mienendo ya watoto wetu inakwendaje, kwa sababu sisi ndio tunaoishi na watoto. CCM oye! Lakini sisi ndio wenye malezi kwa watoto wetu. Wazazi ndio ambao wanalea watoto kwenye nyumba zetu. CCM oye! Lakini pia kwenye mashina pana umuhimu kwa jumuiya ya wazazi. Wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, halikadhalika na wale wenye viti wa mashina, makatibu, sisi tunasema ni wanachama wa jumuiya ya wazazi, kwa sababu kwanza jumuiya ya wazazi ndio inakwenda kuongea na wazazi kwenye kaya zao. CCM oye! Jumuiya ya wazazi ndio inakwenda kufanya tathmini ya kujua idadi ya watu na makazi katika eneo lile na kuweza kuvuna wanachama wa jumuiya ya wazazi ili kuweza kuiletea jumuiya ya wazazi heshima yake na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. CCM oye! Kwa hiyo wajumbe wa mashina, wenye viti wa mashina, wote hawa kwa idadi ni wanachama wetu. Sasa kama hatujafanya kitu hicho cha kuwakonvinsi wenye viti wa mashina kuwa wanachama, basi twende tukawakonvinsi wenye viti wa mashina kuwa wanachama wa jumuiya ya wazazi. Lakini pia twende tukawakonvinsi wenye viti wa mashina kuangalia mchakato mzima wa namna ya kupata wananchi ambao wanahitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini wanaohitaji kujiunga na jumuiya ya wazazi, tuwaunganishe moja kwa moja kwenye mfumo wetu. CCM oye! Ndugu wanachama wa jumuiya ya wazazi, ada zetu, yani nani, jumuiya ya wazazi ina kadi. Hizi kadi zinalipiwa kiingilio. Kadi hazitolewi bure. Kadi zinatolewa kiingilio. Kiingilio cha kadi hii ni shilingi 300. Sidhani kama kuna mwananchi ambaye atashindwa kupata shilingi 300 akapata kadi. CCM oye! Kwa mujibu wa kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi inatuelekeza kwamba mtu akikubali kuwa mwanachama wa umoja wa wazazi atalazimika kutekeleza yafuatayo. A, atalipia kiingilio cha uwanachama. B, atalipa ada ya uwanachama kila mwezi. Akipenda anaweza kulipa ada ya mwaka au zaidi. CCM oye! Lakini pia kipengele cha C kinasema atatoa michango ya kuimarisha wazazi. Manake sisi tumeruhusiwa kutoa michango kuimarisha jumuiya ya wazazi. Pale kamati ya utekelezaji itakapokaa, chama kitakachopitisha, basi jumuiya ya wazazi tuwe kipaumbele kuhakikisha tunaimarisha jumuiya yetu katika maeneo yetu husika. Lakini sasa kiwango cha kiingilio na ada vitawekwa na Baraza Kuu la Umoja wa Wazazi. Hii ni kitu ambacho tayari kimeshawekwa kwamba kiingilio chetu ada ni shilingi 300 na 1500. Jumla ukitoa 2000 unaweza ukapata ada ya mwaka mzima. CCM oye! Ukishalipia alikadhalika na kwenye chama, ndio tunaunganisha utaratibu wa elektroniki kadi, watu wapate zile kadi ambazo faida yake kubwa zile kadi Zinaweza kuja mbele ya safari zikawa tunaenda kuchomoa fedha kupitia kwenye mitandao yetu, ili mradi zinakuwa zimesajiliwa na zimewekwa kwenye utaratibu mzuri.
Diwani wa kata ya Pugu Bi Imeda Samjela amesema kuwa wamefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo imeleta tija kwa wananchi.
Tumepanga baadhi ya miradi ambayo itafanyika katika mtaa Kinyamwezi, ikiwemo kituo zahanati. Tutajenga zahanati katika mtaa wa Pugu Kinyamwezi. Lakini pia bado tulikuwa tumeomba kupatiwa madarasa katika shule ambazo ziko pamoja na madawati, kwa sababu bado changamoto ya madawati ni kubwa kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tumeahidiwa kupatiwa madawati na kuongezewa madarasa. Ndugu mgeni rasmi, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Jerry William Silaa, kwa kazi kubwa ambayo anatusaidia tukishirikiana pamoja, mimi diwani, mbunge, mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na DC Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mpogolo. Wameweza kutusaidia sana katika kuleta pesa katika kata yetu ya Pugu na kufanya miradi hiyo yote, na mbunge analisimamia sana na anapigania sana. Kwa hiyo nimshukuru mbunge Jerry Silaa kwa jitihada zake za hali na mali kuhakikisha Pugu inakuwa salama na maendeleo yanakuja kwa kasi.
Akisoma taarifa ya utekelezaji, katibu wa jumuiya ya wazazi CCM tawi la Kigogo Freshi Bi Rehema Hassani amesema kuwa jumuiya hiyo imekuwa ikishirikiana na chama katika kutekeleza shughuli mbalimbali ili kufikia malengo.
Jumuiya ya wazazi imeshiriki shughuli mbalimbali za jamii na chama. Moja, kusimamia maelekezo ya chama na jumuiya kuyatekeleza kwa wakati. Mbili, kufanya ziara kwenye mashina yote 10 ambayo tulipata wanachama wanaohitaji kadi za jumuiya ya wazazi wanachama 400. Tatu, tumejenga mashina mawili, moja limekamilika liko hapo Seremala na moja bado halijakamilika. Malezi ya taifa. Jumuiya ya wazazi Kigogo Fresh B lina upungufu mkubwa wa malezi kwa jamii. Kwa vijana wengi wamejiingiza katika matumizi ya bangi na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Jumuiya ikishirikiana na serikali ya mtaa inajitahidi sana kutoa elimu kwa vijana kutojiingiza kwenye pombe kali wala madawa ya kulevya, kwani vinaathiri afya ya mwili na akili pia. Mahusiano. Jumuiya ya wazazi Kigogo Fresh B ina mahusiano mazuri na jumuiya nyingine za CCM kwa kushirikiana kwa karibu katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jumuiya. Pia tuna ushirikiano mzuri kwa upande wa serikali, taasisi za dini na mashirika ya umma. Jumuiya ya wazazi Kigogo Fresh B tunampongeza Mheshimiwa Bi Imelda mtoto wa Samjela kwa kupambana mpaka tumepata shule katika mtaa wetu wa Kigogo Fresh B, na mpaka hivi sasa shule imekamilika kwa 80%. Na vile vile kwa upande wa soko tunampongeza kwa kusimamia ujenzi wa soko na vyoo vipya hivyo vilivyotolewa na mradi wa World Bank pamoja na ukamilifu wa machinjio ya kuku ya kisasa kwa 80%. Miradi ya kiuchumi. Kwa sasa tawi la Kigogo Fresh B jumuiya ya wazazi halina miradi, ila tuna miradi kwa shina namba 1 la wakereketwa ambalo lina wanachama 100. Wana miradi yao tofauti tofauti.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.